Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu wapenzi watazamaji wa kipindi chetu pendwa cha Uzuri wa Maisha ya Kiislamu, leo tena katika Alhamisi pendwa, Alhamisi ambayo ndugu zangu ni muendelezo na mfululizo wa mada ambazo ndugu zangu kwa namna moja ama nyingine imani kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunapata kustafidi. Ni mimi ndugu yako katika imani, jina langu ni Suleimani almaarufu Mpakistani. Leo tena katika studio yetu tunaye Alhabibi Sheikh Abuidi. Sheikh Abuidi, assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam Sheikh, vipi hali?
Hali alhamdulillah.
Naam. Ndugu zangu wapenzi watazamaji, bila ya kupoteza muda, mada tuliokuwa nayo ni mada ya talaka, na gogoro tuliokuwa nalo, watu hawajui ile talaka uzito wake, watu hawatambui, hawaelewi ule mfumo wa talaka ukoje, talaka imekaaje. Sasa leo Sheikh ataenda kutudadavulia na kutushibisha kwamba hizi talaka zikoje. Maana mwingine anaweza akatoa talaka akaitwa talaka rejea, mwingine akatoa talaka zikaitwa tatu, na hizo tatu zikoje, na hali ya namna hiyo. Kwa hivyo Alhabibi Shekhe, bila kupoteza muda, karibu katika mada yetu leo mezani.
Naam, shukrani sana. Alhamdulillahi rabbil alamin, salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallama wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'du, ama baada ya hayo, ndugu zangu wapenzi watukufu watazamaji, kama alivyouliza shekhe wetu Alhabib Sheikh Suleiman Mpakistani kwamba kama juzi tumejifunza talaka kwamba ziko aina ngapi, tukapata talaka kuna talaka at-talaqu bi'iwadhin wa talaqu bighairi iwadh, talaka kwa ambayo ina badali ambayo ni talaka tunaita khului, lakini kuna talaka ambayo kwamba haina badali ambayo kwamba ile talaka tulipata kwamba ni pale mwanamke mume tu atakapomchoka mwanamke akataka amwache, akimwacha ile inaitwa at-talaqu bighairi iwadh, ambayo tulieleza juzi katika chaneli iliyopita. Anayetaka arejee vizuri kwenye chaneli iliyopita, inshallah atayakuta hayo kwa uzuri. Lakini leo Alhabibi ameniuliza kuhusu talaka tatu na talaka rejea. Ni ipi talaka rejea na ni zipi talaka tatu ambazo tunaita bain.
Naam.
Talaka rejea. Talaka rejea ni ile talaka moja na talaka ile ya pili. Talaka moja na talaka mbili, hizi ndio zinaitwa at-talaqu arraji'i. Lakini at-talaqul bainu, talaka bain ni ile talaka tatu, kwamba mwanaume akitoa talaka moja au akatoa talaka mbili, basi mwanaume huyu kisheria anaruhusiwa kuweza kumrejea mke wake. Ndio maana ikaitwa talaka rejea. Muda wote kabla ya kumalizika eda, mwanaume akataka kumrejea mke wake, basi moja kwa moja anamwambia tu mke wake, rajatuki, nimekurejea. Unaona, eh? Akishamrejea basi ni wa kwake tena. Lakini kama atakaa eda itakuwa imemalizika, basi moja kwa moja kitakachofuata pale ni kuweza kufungwa ndoa upya. Haitokuwa tena ni kwa ajili, haitokuwa tena mwanaume ana uwezo wa kumrejea mwanamke kwa sababu eda ishamalizika. Kwa hivyo ili mwanaume aweze aseme kwamba nimemrejea mke wangu, ni lazima iwe kamrejea kabla ya eda kumalizika. Lakini ikishamalizika eda, basi hatomrejea akiwa amempa talaka moja au mbili, bali kitakachotakikanwa ni kuweza kufunga ndoa upya. Lakini atalaqul bain, Talaka baini, hukmu talaqi albaini, hukumu ya talaka baini ni kwamba mwanaume hana uwezo wa kumrejea mke. Unanielewa? Asema annaha la tahillu lahu illa bi khamsati shuruti, kwamba mwanaume akishampa mke wake talaka tatu, basi mwanaume huyo hatoruhusiwa kumrejea yule mwanamke. Haitokuwa halali kwake kumrejea yule mwanamke isipokuwa kwa masharti matano. Sharti la kwanza ni inqidha'u iddatiha minhu, ni kumalizika eda yake yule mwanamke kutokana na huyu mwanaume. Sharti la pili, wanikahuha ghairuhu nikahan sahiha, ni kuolewa na mwanaume mwingine, tena ndoa iliyokuwa sahihi, sio ya majaka majaka, iwe ni ndoa ambayo kwamba iko sahihi. Sharti la tatu, wadukhulul ghairi biha, na kuingiliwa na mwanaume mwingine. Yule mwanamke lazima aingiliwe na mwanaume mwingine. Asema walmuradu bildukhuli, manake hapa kidogo kuna ishkali. Je, kuingiliwa tu? Bali anasema Sheikh aeleza walmuradu bidukhuli, makusudio ya kuingiliwa na mwanaume mwingine, asema ilaju hashafatihi, ni kuingiza kile kichwa chake cha dhakar, au qadriha, au kile kiasi chake, min maqtu'iha, katika ule mkato wake, fi farjiha, katika ile tupu ya mwanamke, bisharti intishar, kwa sharti ile dhakari ya mke. Lakini kama ameingiza kama mtambi, utambi wa kuingiza kwenye kibatari, umefaa kusokomezwa, hapo bado hakujapatikana dukhuli yote.
Yalla yalla.
Mwanamke huyu bado itakuwa hajaingiliwa. Kwa hivyo bado tena hata kama ataachwa hawezi kumuoa tena. Sharti ile dhakari ikiingia hiyo ina intishar, imenyanyuka, inaweza kufanya mambo, ndo imetabahari sasa, kwa sharti la hivyo.
Imetabaha.
Lakini sharti la nne asema wabainunatuha minazauji thani, na kubagukana tena na yule mwanaume wa pili. Kwa maana huyu mwanamke baada ya kwamba ameolewa na huyu mwanaume na kufanya, baada ya kwamba imemalizika eda yake na kuolewa upya pamoja na kuingiliwa, na huko kuingiliwa sharti zitimie hizo tulizozitaja, halafu na iwe kutokee kwamba huyu mwanaume wa pili alomuoa amemwacha. Hili ndio sharti la nne. Sharti la tano, wanqidha'u iddatiha, na kumalizika eda yake. Ikishamalizika eda sasa, basi huyu mwanaume wa kwanza alompa mkewe talaka tatu ndio anaruhusiwa sasa kuweza kufunga ndoa upya na huyu mke wake alomwacha, mtalaka wake wa zamani.
Naam.
Kwa hivyo talaka baini iko kama hivyo, na talaka rejea ni kama tulivyoieleza kwamba talaka rejea ni pale mwanaume akimpa mke wake talaka ya kwanza na talaka ya pili, pale ni talaka rejea. Na sharti ili aweze kumrejea mke amrejee kabla ya kumalizika eda. Na talaka baini ni kama hii tuliyoieleza sasa hivi kwamba ni mwanaume akimpa mke wake talaka tatu, na akishampa talaka hizo haruhusiwi kumrejea mpaka yakamilike haya masharti matano. Hiyo ndio talaka tatu na talaka rejea.
Shekhe, leo kumekuwa kuna mchezo kidogo katika swala hili la talaka.
Naam.
Talaka imeonekana kwamba ni jambo jepesi, na talaka imeonekana talaka rejea, talaka ya nini, hizi zimeonekana ni kitu cha kawaida sana. Sasa kwa masharti kama haya, ile talaka moja, talaka ya pili, basi hizi ni talaka zetu, talaka rejea.
Ndio.
Kwa masharti kama haya, una wito gani juu ya swala hili la talaka kwa watazamaji wetu?
Wito wangu mimi kwa ndugu zetu watazamaji kuhusiana na ili suala la talaka, kwanza kabisa wanatakiwa wawe ni wavumilivu, wavumiliane kati ya mume na mke, kama tulivyosemaga kwamba abghadul halali ila Allahi at-talaq. Halali yenye kuchukiza zaidi kwa Mwenyezi Mungu ni talaka. Kwa hivyo tusipende kutoa talaka, kwa sababu utawakosesha watoto wako dira nzuri ya kuweza kuendelea katika maisha, bali watakuwa wanaishi maisha yasiyoeleweka, maisha yaliyokosa malezi ya baba au maisha yaliyokosa malezi ya mama, kwa sababu malezi yote mawili yanahitajika. Mtoto anahitaji malezi ya mama, mtoto anahitaji malezi ya baba. Sasa mnapotengana, lazima huyu mtoto kuna malezi atayakosa, ima malezi ya baba au malezi ya mama. Lakini pia watu, kitu kingine ninachowaomba ndugu zangu watazamaji na Waislamu wote kwa ujumla, tujifunze na jamii pia nyingine, tujifunze namna sahihi ya kutoa talaka,
Naam.
kwamba talaka yatolewaje,
Naam.
talaka ina masharti gani? Kwa sababu tukishajifunza na tukajua, pale ndipo tuna uwezekano wa kuepuka talaka na tuna uwezo wa kutoa talaka kwa usahihi.
Naam.
Kwa sababu mwingine anaweza akawa anaona yuko na mke anaishi naye, kumbe alishamwacha muda mrefu.
Muda mrefu.
Kuna neno amelitamka yeye bila kujua kwamba ni talaka, lakini tayari ni talaka, kama tulivyofafanua katika klipu iliyopita kuhusiana na talaka za kinaya. Na kuna talaka ambazo kwamba hazina kinaya.
Kinaya.
Kwa hivyo mtu Muislamu ajifunze kwamba talaka iliyokuwa sahihi ni ipi na talaka isiyokuwa sahihi ni ipi, ili isije ikawa anasema nimemwacha mke, kumbe hajamwacha, na yule mke akiolewa na mwanaume mwingine anakwenda kuziniwa, kwa sababu bado huku hajaachika. Na asije akasema sijamwacha mke, kumbe kashamwacha muda mrefu, anaishi naye pale, akikaa naye pale ni kuzini tu, ni kuzini tu, ambako kwamba bila kujua. Kwa hivyo bora tuweze kujifunza talaka kwamba inatolewa vipi, ili tuweze kuiepuka, na kama tukiitoa tuitoe katika usahihi. Lakini pia cha kuwa nasihi zaidi, tuwe na subira katika kutoa talaka. Tusipende kutoa talaka, ili sio jambo zuri. Mwanamke usitamani kuachwa na mwanaume usitamani kuacha, kwa sababu si jambo zuri. Kama tulivyosema, ni hasara kwako wewe mwanaume na mwanamke, kwa sababu mwanamke hatopata mwanaume ambaye kwamba atakuwa ni mzuri zaidi kuliko huyu alomwacha. Lakini pia mwanamke
Mwanamke
hatopata mwanaume mzuri zaidi kuliko huyu aliyemwacha.
aliyemwacha. Naam.
Lakini pia kama tulivyosema, unawakosesha watoto pia dira nzuri ya maisha yao, kwa sababu kuna baadhi ya malezi watayakosa, ima ya baba au ya mama, na wakiyakosa hayo, basi mwisho wa siku mtoto asitengezekewe vizuri katika maisha yake, ima akose nidhamu au mtoto akose kuna vitu atakuwa amevikosa ambavyo kwamba vilihitajika pande zote viweze kupatikana.
Naam. Na ndugu zangu wapenzi watazamaji wa kipindi chetu, jambo la kwanza sisi tuendelee kuwashukuru kwa kukitazama na kukifuatilia. Lakini jambo la pili, watu wasisahau kusubscribe channel yetu, lakini vile vile kudondosha comment yako juu ya kipindi hichi kinachoendelea. Lakini vile vile sehemu yoyote penye swali, basi watu wasisahau kuuliza. Mlikuwa nasi katika kipindi hichi kila Alhamisi kinachoruka katika chaneli yetu hiyo kwa muda wa swal baada ya salati al-maghrib, huwa kinakuwa kiko hewani kipindi hichi. Kwa hivyo tuishie hapa leo kwa leo.
Tutakutana tena Alhamisi ijayo panapo majaliwa, akipenda Allah subhanahu wa ta'ala. Shekhe Abu Eid, kwa leo tuishie hapa, ila liqa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.